Nakumbuka mwezi wa 5 nilipata ajali moja mbaya sana. Walikufa watoto nikatoka mimi peke yangu.
Sogea kwenye ile ajali ulitoka wewe peke yako,
Nilitoka mimi peke yangu wale nikao tembea. Niko na kijana mmoja anaitwa Elisha, ndio tuliopona wote.
Ndio mlipona kwenye ile.
Sasa nataka niwathibitishie kwamba hapa pana Mungu.
Ndio.
Juzi saa 11 alfajiri gari imejaa. Kufika pale Mombasa pale karibia na magereza. Unajua Mungu hapa kwamba anaweza. Mimi gari yangu ilichomoka steering.
Gari ilichomoka steering yote.
Ikatoka kabisa. Yote ilichomoka. Lakini huwezi kuamini gari ilisimama.
Gari ilisimama.
Sasa wananiuliza mpaka leo hii, hivi wewe unatumia dawa gani? Nikawaambia mimi na mganga,
Ukawaambia mimi na mganga.
na mganga ambaye ni mganga zaidi ya waganga wote. Kama mnamhitaji twendeni wapeleke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila abiria anayeshuka anapita mbele kwangu, ananiangalia, anasema wewe sio mtu mdogo. Na mimi nawaambia mimi sio mtu mdogo, hapa hafi mtu.
Wewe sio.
Kwa sababu kambi niliyokuwa nayo mimi ni kambi ambayo ni kambi kuu ambayo adui hafiki.
Amen.
Na kila ajali inapotaka kutokea, ilitokea ajali nilivyo usiku nikaonyeshwa ile gari imekatika steering, nimewekewa ukuta, inagonga huku inagonga huku inabaki katikati. Na kweli ilichomoka, ilienda kusimama kwenye mtaro kudumbukia, ikasimama. Kwa hiyo namwamini Mungu hapa jamani, msimuone Mungu kwamba ni wa mzaha. Mungu hapa yupo. Mungu yupo. Na mchungaji alivyosema mwaka huu tutatenda mambo makubwa, mimi ni mmoja wapo wa kutenda mambo makubwa.
Amen.
Nataka nije na usafiri hapa, naamini. Amen.
Pe Bwana makofi tena.